Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha sana waandishi wa habari wote toka mikoa yote ya Tanzania. Karibuni sana Dodoma. Dodoma makao makuu ya nchi. Na mimi nimefurahi kuwa leo Dodoma itaenda kujulikana hivi, kila mtu akiandika hapa habari ya Dodoma leo akaipeleka kwenye halmashauri yake na wananchi wake, Dodoma itafika Tanzania na itafika duniani. Karibuni sana. Lakini pia niwaombe, niona kwenye karatiba kama kuna kufanya tour hivi kwenye mji wa serikali Mtumba. Lakini pia hapa kuna SGR wachache mmekuja nayo, hapa kuna airport inajengwa na miradi mingine mikubwa ya kimkakati ambayo sio tu kwa ajili ya Wanadodoma, ni kwa ajili ya Watanzania wote. Hiyo kila mtu anaruhusiwa kuiandika hata kama uko wilaya yoyote na mkoa wowote. Kwa hiyo kufika huku basi tutumie fursa hii kuwaomba muende mkaitangaze makao makuu ya nchi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kweli kweli kutupa heshima wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze pia kwa kukumbuka kundi hili muhimu ambalo ndio linafanya mambo mengi tunayoyafanya yanafika duniani na kwa Watanzania. Najua kwenye uandishi wa habari kuna habari tofauti tofauti, lakini kuna kulenga kuwa habari hii inalenga wananchi, habari hii inalenga dunia huko, habari hii inalenga viongozi. Na sisi huwa tunawaambia waandishi wetu, bwana, hii habari hapa amesikia tu kiongozi, amejua amefanya, lakini wananchi hawatasikia, haitawafikia kwa njia hii kwa sababu nao wana njia zao. Lakini niwapongeze sana waandishi wa habari, hasa wale wa Dodoma ambao wanafanya kazi nzuri. Wamefanya Dodoma inampenda Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dodoma inapenda serikali, serikali yao wanaipenda, lakini si kwa sababu sisi tumesema mambo mazuri, kwa sababu yale yaliyofanywa wameyafikisha. Hongereni sana waandishi wa Dodoma. Nimepata bahati ya kufika hapa, basi na wengine huenda mkisifiwa na wakuu wa mikoa wenu. Naomba kwa niaba ya wakuu wa mikoa niwapongeze sana waandishi wa habari mikoa yote kwa kazi nzuri mnayofanya. Mheshimiwa Waziri, mimi nishukuru kwa leo umewaita hapa. Changamoto tu moja tulionayo ni ile kuhakikisha kundi gani linapata habari gani. Kwa hiyo badala ya kuandika habari moja ambayo haitafurahiwa na watu wote, labda kila kundi linatakiwa liwe na aina yake ya habari ya kulifikia ili Watanzania wote wajue, na hasa wakati huu ambao tuna jambo letu la muhimu, habari gani zinawafikia Watanzania. Nikushukuru na kukupongeza, nikiamini kikao hiki kitaenda kuleta mapinduzi mapya kwenye ufikishaji wa habari.